Leo hii tunaanza kwenye hichi chuo hapa. Tunakuta wanafunzi wawili, mmoja anaitwa Damian na mwingine anaitwa Steve. Damian ni mwanafunzi hodari sana hapa chuoni na wengi wanakuja fanywa mtihani na huyu mwamba hapa. Mida kidogo wanakuja videnti viwili, Lili na Alero. Wanamuulizia Damian ndo nani? Steven akasema mimi ndo Damian. Videnti vikaomba sana kufanywa mtihani wao. Steve ambaye ni Damian feki akakubali kuwafanyia, ila Damian origi yeye akataka lazima 150K naira ndo afanyie huu mchakato. Videnti vikarapu sana pale, vikasema hawezi kutoa hiyo hela kozi ni kubwa sana, kisha vikasepa. Sasa Lili akakubaliwa kufanya mtihani na Steven ambaye ni Damian feki, ila Alero yeye ndo hajapata, ikabidi afanye mwenyewe tu mtihani. Lili akachagua nguo ili atoke out, ila Alero ikabidi abaki tu apige mtabu pale. Huku upande wa pili Steven anamwambia Damian katokea kumkubali sana Lili, hajaona mwanamke mzuri hapa chuo kama Lili, ila Damian kashamzuia mshikaji wake tu. Sasa mida ya usiku kufika, Alero anapiga mtabu kweli asije akafeli kesho, ila Lili anaongea tu na simu, anajua kesho kuna mtu anaenda kumfanyia mtihani, ila Alero alikuwa anakirika sana koza na mtabu sana kwenye kusoma, ila akakaza tu hivyo hivyo. Mida asubuhi mjini chuo, Alero anakutana na Damian. Unafanya nini hapa? Nimekuja kumfanyia mwanafunzi mwingine mtihani. Wewe si una pesa? Una pesa ya kuweza kunilipa mimi, nafanyia mtihani wenye pesa zao. Mida kidogo akaja mwalimu, akawapa mtihani wafanye, ila mwalimu alikuwa mnoko sana, anapekura kila sehemu, na pia wanafunzi kawa na kupiana vibomu hivyo hivyo. Mchizi alipomaliza akamuuliza, uhitaji msaada wangu? Nimekwambia sihitaji msaada wowote kwako. Una uhakika uhitaji au unaongea tu? Ndiyo, si uhitaji. Mchizi akanyanyuka akapeleka mtihani kwa mwalimu kisha akasepa. Baada ya mtihani kuisha, Alero anakutana na Damian nje. Akataka kumpita ila Damian akamsimamisha. Kwa hiyo mmenikasirikia kwa sababu sijakufanyia mtihani au? Ulitaka nikupunguzie wakati unavaa nguo za gharama, viatu vya gharama. Cha kwanza huna kazi ya kufanya, cha pili huna haki kunisimamisha. Unajiona nani wewe? Au nikakushtaki kwa kuandikia watu mitihani? Mchizi akamshangaa sana pale. Mwisho akamwambia, jina langu naitwa Damian Opara. Kwa hiyo unataka kunifanya mimi Damian simjui au? Yule ni rafiki yangu anaitwa Steven. Huwa anapenda kulitumia jina langu kutongozea mademu. Ni kweli unitanii? Ya, ni kweli. Alero alifurahi sana pale. Ikabidi watoke wakale dina pamoja. Sasa wakati wako kwenye dina pamoja, Damian akapigwa simu na ilimshtuza sana. Kumbe huku Steve kashakinukisha tayari. Kafuma anafanya mtu mtihani na huyo mtu ni Lili. Muda huo Lili anataka chake tu kwa sababu Steve aliweza kumdanganya kumwambia kama yeye anaitwa Damian. Ila Steve kichwa chake kinamuuma kwa sababu anajua anaenda kufukuzwa chuo. Anakuja Alero na Damian pale kuwatuliza, ila hakuna kinachokuwa pale. Huku ndani kwa principal kuna babake Lili na mamake Lili. Principal anaambia kutokana na babake Lili kuwa ni mmoja wa watu waliosababisha chuo kujengwa na ana share kubwa sana pale shule, mtoto wao hatofukuzwa shule. Wakamuuliza kuhusiana na Steven. Bodi ya nizamu itaenda kuliangalia hilo jambo, ila kuna asilimia kubwa ya kufukuzwa shule. Wazee wakamshukuru sana principal kisha akasipa zao. Kufika nje wakamwambia kama mtoto wao hatofukuzwa shule, kisha akasepa. Damian akaona hii sio kweli bwana, ikabidi afuate wazazi wake Lili, akaomba kama anaweza kumsaidia rafiki yake, ila akamtolea nje tu kisha akasepa. Mida baadaye Steve aelewe afanye nini. Baba yake ni maskini na akajitolea sana kumsomesha, akijua kama mwanae kafukuzwa shule anaweza kufa kwa pressure mzee. Steve anachukua jukumu la kumtuliza tu rafiki yake. Baada ya siku nyingi kupita, Alero kabadilika sana kutokana na ukaribu wake na Damian, akawa anasoma vizuri tu. Na kuna hii siku mamake Alero akamtembelea mamake Lili. Kwenye stori zao ndo mamake Alero akamfungukia mamake Lili kuwa mwanae kabadilika sana na alombadilisha ni Damian, na alimshauri kama na mwanae akiwa na Damian anaweza kubadilika. Mamake Lili akaufikiria ule ushauri na akampigia Damian kutaka kuongea naye. Damian akakubali, akatinga kwenye jumba jeupe. Huku mamake Lili akamwomba Damian kumambadilisha mwanae tabia zake, ila Damian akakataa kabisa na akasema hana shida ya hela wala kitu cha aina yoyote kile. Hakuna mwanadamu ambaye hana thamani, lazima kuna kitu anachokihitaji ndipo afanye hilo jambo. Ninachokihitaji mimi ni kesi rafiki yangu iondolewe kule chuo tu basi. Mbona jambo jepesi tu hilo. Ila bi mkubwa akampa mwezi mmoja tukurekebisha tabia mwanawe. Baada ya hapo Steve atarudi chuo kama kawaida tu na kesi itafutwa. Mchizi akakubali hilo wazo, akaanza kazi. Na leo hii akamkuta Lili kalewa sana, akamchukua akampeleka hotelini kwake, akamsubiri aamke, akamletea na maji kabisa, akaenda kuandaa na breakfast kabisa. Ila Lili akawa anamfokea sana mshikaji, ila Damian anakaza tu hivyo hivyo. Mida baadaye kidogo Alero akakutana na Damian. Kwenye maongezi yao Alero akataka kumwambia Damian kama anampenda, ila alishindwa sana kumwambia, akamwacha tu Damian asipe zake. Siku zikawa zinatembea sana, mchizi anazidi kufanya ukaribu na Lili, ila Lili bado alikuwa mgumu sana kuelewa. Na leo hii alileta mchoro kwa ajili ya kumpelekea Lili. Steve akauona ule mchoro, akazani mwana kama anamtaka Lili, na yeye alishamwambia kama ule demu anamkubali kishenzi. Damian akajaribu kumuelezea ila ikufua dafu pale, na aliambulia ngumi tu mzee, mpaka akaja mtu mwingine kuamua. Na ule mchoro ulipofika kwa Lili aliuponda sana Lili, anasema umekosewa sana. Halafu alitegemea zawadi ya gharama, analetewa picha ya Bukujero. Sasa kuna hii siku Steve akamletea zawadi Lili, ila hakumkuta. Akamkuta mwanafunzi mwenzake, akampatia ule mzigo na akamtajia jina lake kama anaitwa Steve. Sasa Lili alipokuja yule kidente kampa mzigo wake, ila Ila jina likawa limemtoka kidogo, ila Lily akazani kama ni Damian ndo alimletea huo mzigo, cause kashamzoesha kumletea zawadi. Kufungua zawadi ndo akaona mkoba wa Gucci, na alikuwa anatamani sana kununua huo mkoba. Alifurahi sana kuona mchizi kamnunulia huo mkoba wa bei ghali sana. Ikabidi aende mpaka kwa Damian. Damian alishangaa sana, maana yeye hakununua ule mkoba, ila alizugazuga asijue kitu Lily. Lily akawa anampiga kiss Daniel. Steve akamkuta kwenye ile situation sitofahamu, ikabidi asepe tu. Ikabidi na Damian amuondoe tu Lily. Mida kidogo Lily akawa anamuonesha rafiki yake zawadi aliyoletewa na Damian. Alikuwa na wivu sana Alero, ila hakuwa na cha kufanya. Lily alipoondoka, Alero akajisemea kimoyomoyo, kwa nini isiwe mimi aniletee zawadi? Na alionyesha kabisa kuvutiwa na mimi, ila mwisho wa siku sio yeye. Baada ya siku kadhaa mbele kupita, Steve akaamua kuondoka magetoni kwa mchizi. Akamwona kama mwana ni snitch, anamwambia demu anamkubali, alafu anakutana naye yeye. Jambo lile Damian likamkosesha furaha sana. Ikatokea siku ya pili akatoka out na Lily, ila alikuwa hana mudi kabisa, mpaka Lily akashtuka lile jambo na likamfanya kasirike sana na kusepa zake. Na mchizi akarudi magetoni tu, akawa anawaza zile moment nzuri aliyopitia na mshikaji wake. Hajakaa sana anapigwa simu na mamake Lily, anamsisitiza ule mpango wao. Kabakisha wiki kadhaa tu, mchizi ndo anakusajibu kabisa, azike au asafirishe. Ikabidi mchizi arudi kwa Lily ajaribu kuforce kampata kaa sawa. Akamtaka Lily wasome, ila Lily hana hata hizo noksi kabisa. Ikabidi mchizi ampigishe mtabu tu hivyo hivyo, ila Lily anamwangalia mshikaji tu, mara achukue simu aanze kumpiga picha, mpaka mchizi akahamaki kidogo, akamnyang'anya simu, ila Lily akanuna pale. Ikabidi mchizi abembeleze tena tu, ndo kazi watafanyaje? Hata kama upendi itabidi upende tu. Wakaja kufumwa na Alero, ikabidi Damian asepe pale. Mazoea ya Damian na Lily yakawa makubwa sana, ila ukaribu wao ukavunja kabisa urafiki wake na Steven. Hata salamu hampi. Ila Damian akamfanyia tena wema kwa kumlipia chakula mwezi mzima bure shule. Kwa Damian naye ikabidi afocus kumsaidia Lily tu, ikawa anazidi kumsomesha Lily akae sawa, na mwisho mambo akajipa. Lily akawa anasoma tu mwenyewe, shoga yake anamkuta anajisomea mwenyewe tu, na akashangaa sana. Na hata mama yake pia akaja akamkuta binti yake anasoma, ikabidi amwite na mzee ashuhudie hilo. Wakafurahia sana mabadiliko ya mtoto wao, na mapenzi kati ya Lily na Damian akawa amefika mbali sana. Baada ya mwezi kupita, Steve anaitwa na principal na akaruhusiwa kuendelea na chuo. Anatoka nje na mkuta mchizi. Mwana anajaribu kumsalimia ila hakuitikia salamu akasepa. Mchizi baada ya kuona kazi yake aliyotuma ishatimia na Steve kashaachiwa kuendelea na masomo, akawa anamlia guu Lily. Anampigia simu apokee na wala SMS ajibu. Lily ikabidi amtimbie huko huko maeneo. Akamkuta mchizi yupo salama tu na hata simu pia ni nzima. Lily akawaka sana pale. Mchizi ikabidi amchane tu Lily, kuwa waachane tu, kila mmoja apite na zake. Jambo hilo likamuumiza sana Lily, akaamua kusepa zake tu pale. Na siku hiyo akaenda kupiga tungi sana mpaka kazima. Anakuja leo anamkuta yupo hoi taabani, ikabidi aite wazazi wampeleke hospitali. Kwa Damian ikabidi amtafute Steve na amwambie ukweli tu uliokuwepo mpaka kufanya hivyo. Steve ikabidi amshukuru tu mshikaji wake. Samida kidogo mchizi anarudi magetoni, anakuta wazazi wake Lily. Mchizi alipasuka sana pale. Mzazi anatakiwa amrekebishe tabia ya mwanawe na sio yeye kumtumia kumpa ile kazi kurekebisha tabia ya mtoto wao. Kama kila mzazi angetafuta mtu akufundisha tabia za watoto wao, ingekuwa nani mwenye tabia nzuri? Jambo hilo likamuumiza sana bi mkubwa wake Lily. Kabila atoke nje na kilio pale. Mzee akamfuata. Bi mkubwa akamwambia mzee kuwa Damian kaongea ukweli kama tumefeli kumkaribisha mwanetu. Steve akamwelezea Damian hali ilivyo. Damian akaenda kuomba samahani tu pale, na wazee akaona wao ndo walikosea, ikabidi wakubaliane tu pale. Ikabidi watinge mpaka mjengoni. Kufika mjengoni, wazee wakabidi kumuita Lily, ila Lily hakukubali kutoka mpaka Damian na yeye akabidi amwite Lily. Lily kusikia sauti ya Damian ikabidi atoke nje. Wakakumbatiana pale na wazee wakarizika mtoto wao awe na Damian tu. Na leo na Steve nao akawaita Damian, na wao pia akafungua nyoyo zao. Licha kuwa kila mmoja alikuwa anampenda mwenziwe, lakini itabidi tu hawaache wawe pamoja hawa. Na mida kidogo wakati Damian na Lily wapo chumbani, mchizi akamwambia ukweli kama yeye mwanzo alitumwa ndo na wazazi wa Lily, ila kwa sasa anampenda kweli kabisa na wala sio kazi. Na Lily akamkubali mchizi. Na hapo ndio ikawa mwisho wa hii movie ya kuita Perfect 4. Full movie utaipata kwenye channel ya Ruth Kadir. Link imekuwekea kwenye description hapo. Siku zote kumbuka kwamba maisha ni kama kitabu. Kuna kurasa za huzuni na pia kutakuwa na kurasa za furaha. Huwezi kuiruka kurasa moja na kuisoma kurasa nyingine. Lazima zote uzipitie na kwa usahihi kabisa ili ukamilishe story nzima ya maisha yako. Unatakiwa kupambana sana ili ufanikiwe. Hata dalili za mvua ni mawingu, na dalili za mafanikio ni kuanguka kimaisha, na dalili za furaha ni huzuni mzee. Na muda wote huo ulikuwa unasikiliza sauti ya mtupoa kabisa, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jan Gabauer Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kuhit notification bell ili kuwa kwanza kupata update za movie zetu kila siku. Asante sana na bye.